Ndugu zangu, Ramadhani imemalizika, lakini kumalizika kwa Ramadhani sio kumalizika kwa uchamungu na ibada. Leo labda tujifunze hadithi moja ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza zama miongoni mwa zama zitakazotokea katika huu ulimwengu. Zitakapotokea hizo zama, tufahamu kwamba kuna mambo mengi ya kujifunza, na cha msingi kuitaja hii hadithi, tufanye research na upekuzi na upembuzi, huenda tukawa tunaishi katika zama hizo. Mtume anasema katika hadithi aliyoisimulia Imamu Ahmad na wengineo, yati ala nnasi zamanu, itawafikia watu miongoni mwa maisha wanayoishi zama, wakati fulani, sanawatun khaddaat, watu watafikiwa na wakati na miaka danganyifu. Katika huo wakati na zama na miaka danganyifu, Mtume anasema yusaddaqu fiha alkadhib, ataaminiwa, ataswadikiwa, ataonekana mkweli yule aliyemuongo. Yusaddaqu fiha alkadhib, hizo zama zitakazokuja huko ataswadikishwa muongo, muongo ataonekana mkweli. Wayukadhabu fiha sadiq, na hizo zama hizo kama atakavyosadikishwa muongo na mkweli atakadhibishwa. Yani mkweli ataonekana muongo na muongo ataonekana mkweli. Wayukhawanu fiha alamin, na muaminifu ataonekana khaini. Wayutamanu fiha alkhain, na khaini ataonekana mwaminifu. Yani muongo ataonekana mkweli, mkweli ataonekana muongo, khaini ataonekana mwaminifu, na mwaminifu ataonekana khaini. Wayantiqu fiha ruwaibidha, na katika zama hizo ataongea mpuuzi, atazungumza kwa sauti yenye kusikika mpuuzi. Ruwaibidha. Kila kukasemwa, waliokuwa wamemzunguka Bwana Mtume wakauliza, wama ruwaibidhatu ya Rasulallah, Ruwaibidha ndio nani? Huyo mtu mpuuzi ndo nani? Qala, Mtume akasema, arrajulu tafih yatakallamu fi amri al-amma, mpuuzi mmoja atazungumza kuhusu kadhia ya umma na masulia na mambo yote yatakuwa yameegemezwa kwake. Hii hadithi nimeizungumza katika darsa yetu, katika khutba yetu ya leo, tujue kwamba sisi tunaishi katika akhiri zaman, tunaishi katika siku za mwisho mwisho, kwa sababu hizi ni miongoni mwa dalili za kiyama, ni miongoni mwa dalili za kiyama. Mkweli kwetu ni mwongo na mwongo ndiye mkweli. Mwaminifu kwetu ni khaini na khaini kwetu ndo mwaminifu, na asiyekuwa mwenyewe ndiye mwenye mambo. Waliokuwa wenyewe hawana nafasi hiyo.
Ndio yantiqu fiha au yatakallamu ruwaibidha, watazungumza kwa niaba ya umma wa watu wanaoitwa ruwaibidha, wapuuzi, tafe, hana mbele hana nyuma katika masala hayo, aliyemezewa, hana riwaya wala diraya, hala sanad bila kitu, lakini yeye usnida al-amru ilaihi, mambo yote yameegemezwa kwake. Na katika hadithi nyingine Mtume anasema idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, mambo yakiegemezwa kwa mtu ambaye si mwenyewe, subirini kuharibika, yani subirini kiyama. Watukufu wa Islam, jana usiku nilikuwa nikifuatilia habari za Falastini na mpaka saa 8 usiku kulikuwa kuna ile hudna ambayo nasema waqfu itlaq nar, ceasefire, kati ya mukawama, resistance ya watu wa Falastini na Waisraeli. Watu wengi katika sisi Waislamu hatujui kinachoendelea kule na wala hatutaki kujua. Na ukimsikia mtu anaongea kuhusu masala ya Falastini, watu wengine huwa wanafikiria kwamba huyu anaongea siasa. Kadhia ya Falastini sio siasa. Kwanza lazima Muislamu ujue kwamba sisi kabla hatujaelekea Maka, hizi kibla zetu hivi zinaelekea Maka, Makkatul Mukarrama, tukiswali ndio qiblatul muslimin, tunaelekea huko ili sala zetu zisihi, tunaelekea huko. Lakini kabla ya kuelekea huko, kibla chetu ilikuwa tunaelekea huko Palestine, Baitul Maqdis, tunaelekea kule. Mtume alielekea kule kwa muda katika wakati mpaka akabadilishiwa kibla. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam. Ikageuka, na ukifika Madina kuna msikiti unaitwa Masjidul Qiblatain, msikiti wa vibula viwili. Historia ya msikiti huu ni kwamba kilipobadilishwa kibla, moja katika riwaya zake, watu wa hapa walikuwa wanasali bado walikuwa hawajapata habari. Akapita aliyepita akawaambia, huwilatil qibla, jamani, bado mnaelekea Baitul Maqdis, kibla kimebadilishwa. Ndani ya sala wakageuka wakaelekea kule alipowaambia waelekee. Kwa hiyo sala ikawa imesaliwa katika vibla viwili tofauti. Watu walielekea Baitul Maqdis, baadaye wakageuka, imamu akaelekea Makka, au vyovyote itakavyokuwa katika riwayati ambazo nyingine nasema ni mtume mwenyewe alivyokuwa amegeuziwa kibla akageuka akabadilika akaelekea upande wa Makka. Baitul Maqdis ni thalithul haramain, ni mmoja katika misikiti mitatu mitakatifu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaizungumza fadhila zake. Ukiswali Makka sala moja kwa 100,000, ukiswali Madina sala moja kwa 1,000, ukiswali Baitul Maqdis sala moja kwa 500. Sasa ukiwa Makka bwana, ukiswali sala moja tu kwa 100,000. Bali wanasema ulama sio swala tu, alhasana bimiati alf, wema mmoja unaoutenda ukiwa katika haram, wema hasana, si hasana, sisi tunaambiwa biashara, moja kwa 10 tunaambiwa Maka moja kwa laki. Lakini intabe, watu wengine huwa hapa wakifika saa sisi basi tunaonewa, moja kwa 10 itakuwaje wale moja kwa laki? Lakini sio tu moja kwa laki, bali na ukuba na madhambi yake nayo ni kubwa vile vile, kwa sababu uko katika ardhi takatifu. Ndio maana wale wa zamani hata walikuwa wakitaka kumsengenya mtu wanasema, bwana, twende zetu Tan'im. Tan'im ni kule Masjid Aisha, Kama unataka tumseme mtu, isiwe hapa, twende zetu kule, tutoke nje ya haram, alafu ndo lete upuuzi wako hapa, usije ukafanya mambo haya. Ndio Allah anasema waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim. Pahala pamoja tu ambapo Mwenyezi Mungu anasema ukitaka tu, ukitiania tu ya kutaka kufanya baya, anakuingiza hatiani, ni hapa. Sehemu nyingine huandikiwi kosa wala huingii hatiani mpaka ufanye. Ukisema mimi leo nataka kufanya jambo fulani baya, huingizwi hatiani mpaka ulifanye. Lakini kule ukisema mimi nataka kufanya jambo fulani, ile nia yako tu kule inakuingiza kwenye hatia. Ndio waman yurid, sio waman yafal, atakayenuia tu kutaka kufanya kitu kibaya. Kwa hiyo kuna advantage na disadvantage zake vile vile. Sasa hii ardhi tunayoizungumza ya Baitul Maqdis au msikiti wa Baitul Maqdis ni msikiti ambao una historia kubwa kwa Waislamu. Ina uhusiano gani na hadithi yetu tuliyoizungumza? Cha kushangaza, Wafalestini wanatetea haki yao. Wao sasa ndio wamegeuzwa, wanaitwa terrorist. Sena inqalabat almawazin. Ujue dunia tunayoishi leo ndiyo dunia yale mambo yote yamegeuka. Siku ile Mtume alisema mkweli anakuwa mwongo na mwongo atakuwa mkweli, khaini atakuwa mwaminifu na mwaminifu atakuwa khaini. Ulimwengu wote umejazwa katika vichwa kwamba hawa ni magaidi. Yaani wewe umeoccupy au umevamia ardhi ya mtu, alafu yeye ana resist kwa ajili ya kutafuta haki yake, wewe umempiga, yeye kitaka kujitetea anaambiwa ni gaidi. Na vile vitu vyote vinavyorushwa kule vikabomoa na kuharibu na kuua watoto, inaonekana kwamba ni self defense eti. Yule atakaye respond yeye anaonekana yeye ndio mbaya, na watu wanaamini hivyo. Mwaminifu anakuwa mwongo na mwongo anakuwa mwenye haki. Hata ukipeleka masala yako pahala pa kuteteana, kutetewa pia kutetewi. Ndio anasema mmoja, kama kutakuwa na vijidola vidogo vidogo, vijinchi vidogo vidogo, kimoja labda kikakosana kauli, kikapishana haki na dola moja kubwa, kale kanchi kadogo kinatetea haki yake, kikapeleka kesi yake Umoja wa Mataifa, basi haki ya kinchi kidogo itapotea, kwa sababu mzozo wake ni kati yake na kinchi kidogo na jinchi kubwa. Haki ya nchi ndogo inapotea. Lakini vile vile vijinchi viwili vidogo vikiwa vinazozana juu ya haki, vikenda kushtakiana Umoja wa Mataifa, basi wote wawili haki yao itapotea. Lakini jinchi jimoja kubwa likazozana katika haki na jinchi mfano kubwa kama yeye, kesi ikapelekwa Umoja wa Mataifa, itakayopotea ni Umoja wa Mataifa wenyewe, ndio utakuwa hauonekani tena. Alqawiyu yakulu dhaif. Hii ndio dunia ambayo sisi tunaishi. Sasa acha mambo haya tu katika upande huu, mkweli kuwa mwongo, mwongo kuwa mkweli, haini kuwa mwaminiwa, mwaminiwa kuwa haini. Mambo haya tumeyapeleka sisi wenyewe mpaka kwenye dini, mpaka kwenye dini. Leo ni waongo walio wengi katika dini wanaoaminiwa na ni wakweli wengi wanaonekana, kwa sababu ya uongo tu unaopelekwa. Dini pia leo inatumiwa uongo. Yaani haya madhehebu yetu tulionayo, pia kuna watu hunusuru madhehebu yao kwa kutumia uongo, kuwasingizia wengine, kuwatukana wengine, kuwatangaza wengine vibaya. Uongo mwingi unatumika katika dini.
Uongo kwamba watu fulani ni hivi, watu fulani ni vile, na kuna mpaka ushahidi kwamba mpaka vitabu hivi, vitabu tunavyosoma leo vinachezewa mtu ili vitabu viendane na fikra ya madhehebu yake anayoyataka yeye, inakwenda vinachapishwa, zinatolewa baadhi ya nukta au baadhi ya vitu katika vitabu. Haki ni haki. Utasikia watu eti wanatetea dini, lakini cha ajabu wanatetea dini kwa uongo, kwa kusema uongo, kwa kuwasingizia watu, pia kwa kutukana. Vijana wengi leo utasikia sisi ni watu wa sunna, lakini ukisikiliza mtu wa sunna anayenusuru sunna kwa matusi ambayo Mtume akasema la yakunu almu'minu la'anan wala sababan wala shataman. Mu'min hawi mtukanaji wala mwenye kulani sana watu wala mwenye kuumbua watu. Badhiul kalam salitul lisan, si mu'min. Tena hususan ishu ya uongo, Mtume sema la yakunu almu'minu kadhaban, almu'minu la yakdhib. Yani mu'min anaweza akafanya mambo mengine mengine, lakini uongo kwake yeye ni jambo kubwa sana. Ndiyo, siku za karibuni kumeibuka watu wa aina hiyo. Sasa inafika pahali watu wanawaamini wale wanawaona ndio wa kweli, wale wa kweli ambao wameitetea dini, wakaifundisha dini kwa ikhlas, wakatuletea dini, leo wanaonekana hawafai tena, wanatukana kweli kweli, wanaambiwa walikuwa wanaficha dini, wanaambiwa ni watu waovu, watu kadhaa, yaani mpaka ule mustalah wa ahli sunnati wal jamaa pia umebakwa, pia umebakwa. Ukisoma historia tafuta we ni nani ahli sunnati wal jamaa, utakuta mustalah huu pia umeporwa. Kuna watu wametokezea wamejipachika, sisi ndo ahli sunnati wal jamaa, alafu wamewatoa wale wengine, hawa ni ahlul bid'ati wal ahwa. Sasa kuna watu wa bid'a na kuna watu wa sunna, na watu maskini wanaamini yule mtu wa bid'a. Kumbe mtu wa bid'a ni yule anayewaita watu ni watu wa bid'a. Yule anayeambiwa mtu wa bid'a, kumbe yeye ndo mtu wa sunna. Isomeni historia vizuri ndugu zangu, na tusomeni, na mtu asiwe amefungwa na fikra za mtu. Hata mimi usikae ukatosheka kwa hiki ninachokizungumza mimi, wala usikubali nikikuambia kwamba usimsikilize fulani wala fulani wala fulani. Mimi nakwambia nisikilize mimi, umeona ni sawa ninachokizungumza kichukue, na fulani pia msikilize, lakini angalia, uwe na nyenzo za kujua ukweli uko wapi, usiyumbishwe. Wengi tunayumbishwa, maskini tunayumba kweli kweli, na ndio maana leo mizani zimebadilika, qalabatil mawazin, kila kitu kichwa chini, miguu juu. Lakini usishangae, yuko mshairi mmoja akiitwa Abul Ala al-Ma'arri, anaipiga hii picha, anasema idha wasafa at-ta'iya bilbukhli madirun wa ayyara qussan bilfahahati baqilun. Anasema utakapomsikia Madir anamuumbua na kumtia aibu Hatim kwamba ni bakhili, ili ufahamu anachokusudia. Kulikuwa na bwana mmoja akiitwa Hatim Tai, alikuwa ni mtu mkarimu sana, na ilifika pahali wageni wake anawachinjia farasi.
Farasi, yani farisa, farasi analiwa. Watu wengi wafahamu kwamba farasi ni halali kula. Basi alikuwa anawachinja farasi kwa kuwakirimu wageni wake. Yaani ni mtu mkarimu kupita kiasi, mpaka ile mifano inasema tarahu idha ma jitahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sailu, unapomwendea kwa shida zake unauona uso wake unamemetuka, utadhani wewe unayemwendea kumwomba ndio umeenda kumpa. Angalia ukarimu hapo kiasi gani. Leo umeona wapi mtu unaenda kumwomba alafu anasema ahlan wa sahlan marhaban, uso wake umemetuka na anajua umeenda kumpiga kirungu kama wanavyosema. Wapi? Atakwambia anakuja, anakuja, mwambieni sipo. Lakini huyu anasema yeye anakwenda kuombwa, lakini yeye ndo anafurahi, utafikiri yeye ndo anatoa. Anasema lau lam takun fi yadihi, lau lam takun fi yadihi ghaira ruhihi lajada biha. Ni mtu huyu hata kusingekuwa na kitu katika mkononi mwake isipokuwa roho yake, basi yuko tayari kuitoa kwa kukupa. Falyattaqillaha sailuhu, mwenye kumwomba mtu aina hii aogope, amche Mwenyezi Mungu, sababu wakati mwingine anadhahi, ana sacrifice vitu vyake vyote kwa ajili ya kuwaridhisha watu wengine na kuwakirimu. Sasa huyu ndo nani? At-Tai. Sasa upande mwingine yuko bwana mmoja alikuwa bakhili sana, akiitwa Madir. Idha wasafa at-taiya bilbukhli Madir, Madir alikuwa ni bakhili kiasi kwamba anasema alifika pahali akakuta maji mazuri, alipoyaonja akakuta matamu kweli kweli, akanywa akajaza kwenye gudulia zake. Baadaye akafanya haja kwenye yale maji, akaenda haja, maana yake asije mtu mwingine pale akaja akanufaika na yale maji. Huyo akaondoka. Ni bakhili kiasi gani huyu? Sasa huyu anamsifu Tai kwamba yule jamaa bakhili kweli kweli, yule aliyechinja farasi ambaye yuko tayari kutoa mpaka roho yake. Huyu jamaa alokojolea maji sasa, yule jamaa sijawahi kuona bakhili kama lile. Ndio ulimwengu wa leo, watu wa bid'a wanawaita watu wa sunna watu wa bid'a, watu waliokuwa wamekubuhu utadhani wameenda chuo cha kutukana, wanawaita watu waliokuwa wamekuwa wapole na wanafuata adab na akhlaq za dini, kwamba wao ni watu wasiofahamu chochote katika Uislamu. Kisha anasema wa'ayyara Qusan bilfahahati baqi. Alafu eti kuna bwana mmoja akiitwa Quss ibn Sa'ida al-Ayadi. Huyu bwana alikuwa fasaha wa kusema mpaka Mtume aliwahi kumwona katika harakati zake, akawaeleza watu kwamba nimewahi kumshuhudia mtu akiitwa Qus, lakini sikuwahi kuhifadhi maneno yake, ufasaha wa hali ya juu. Akatokezea bedui mmoja akamwambia Rasulullah, mimi niliwahi kusikia maneno yake na ninayahifadhi. Akatoa baadhi ya maneno, ayuha nnas isma'u wa'u man asha mat wa man mata fat wa kullu ma huwa atin at samawatu dhat abraj. Maneno kama hayo utayakuta katika adab, ufasaha wa hali ya juu, akisema unafahamu. Huyu ndiye Quss ibn Sa'id al-Ayadi. Kuna bwana mwingine yeye anaitwa Baqil. Baqil hata kuongea alikuwa hajui. Yeye mwenyewe jina lake mamake ilibidi amwandikie katika bango, alafu amfunge nalo kama mkufu katika shingo yake, ili alione kila wakati akiulizwa ajue jina lake. Halijui jina lake huyu jamaa, lakini yeye ndo anasema yule Qusan hata akisema hafahamiki. Huyu jamaa ambaye jina lake lenyewe hajui, mamake kamwandikia bango. Anasema siku nyingine aliandikiwa akalala nalo usiku, ndugu yake akaja akamvua lile bango akalivaa yeye, kutoka leo ndugu akalala. Walipoamka asubuhi, Baqilu anamuona yule ndugu yake ndo jina lake liko hapo, akabidi anajiuliza, anasema anta ana faman akunu ana, sa wewe ndo mimi, sasa mimi ni nani? Anauliza.
Sema wewe ni mimi, maana amezuia, anajua jina lake liko hapa, akilitizama anajijua. Sasa leo kalivua, mtu mwingine kalivaa. Sasa wewe si ndo mimi wewe, sasa mimi ni nani? Kusema hajui, akili zake hazifahamu vizuri. Wanasema alinunua Ghazali kule sokoni kwa dirham 11. Alafu akaenda zake nyumbani. Njiani watu wakamuuliza umenunua bei gani? Akachukua kamba ile akaweka mkono wa kushoto akaonyesha 5, akaona 5 bado 10, na mkono kakamata kamba akachukua akaweka kwenye meno akaonyesha tena 5, zikawa 10. Sasa bado moja, anatafuta aonyeshe nini, akaachia kamba kwenye akatoa ulimi 11. Yule sahaba kakimbia, kamba alokishaiachia kakimbia, anataka kufahamisha kwamba huyu dirham 11 au dinari 11, kakimbia. Ufasaha wa kusema hana, akili ya kuelewa hana. Anakwenda kusimama anasema Qusan halijui chochote lile, ni jamaa mbumbumbu, najua mimi. Ndo maana maneno haya Abul Ala al-Ma'arri, idha wasafa at-ta'iya bil-bukhli mahdiru wa ayyara qussan bil-fahahati bakhilu wa qala as-suha lish-shamsi anti khafiyatu. Nyota inaitwa Suha, haionekani hivi mpaka mtu awe na macho mazuri, kuiona ni taabu. Nyota hii nayo inamsuta jua, inamwambia jua, anti khafiyatu, we jua nini wewe, wala huonekani wewe kama unavyoonekana kile kijinyota kisichokuwa hata kinaonekana, labda mpaka utumie madarubini yale makubwa, kinamsuta jua. Nasema jua hakuna, haionekani kabisa jua lenyewe. Ni mustalaha huu tunaoishi leo katika hii dunia ya udanganyifu. Waqala suha lishamsi anti khafiyatu waqala duja lisubhi launuka hailu, na kiza kinamwambia asubuhi, we asubuhi nini wewe, rangi yako yenyewe kiza kitu, giza linamwambia asubuhi iliyokuwa imeshanawiri kwamba haionekani. Watawalat al-ardu sama safahatan, alafu ardhi inashindana urefu na mbingu, nasema hebu tushindane mimi na wewe, nani tallest? Ardhi na tawalat al-ardu sama safahatan wa fakharat ash-shuhba al-hasa wal-janadil, alafu zile mawe na kokoto zinaambia nyota, wewe unamemegutuka kama mimi, utanishinda mimi. Yale mawe eti yanajifakhirisha mbele ya zile buruj na nyota zilizokuwa mbinguni. Abul Ala anasema ikifikia sasa, anatoa jawabu la idha wasafa at-ta'iya bil-bukhli madirun wa ayyara qussan bil-fahahati bakhilu wa qala as-suha lish-shamsi anti khafiyatu wa qala ad-duja lis-subhi lawnuka hailu fakharat al-ardu wa tawalat al-ardu as-sama safahatan wa fakharat ash-shuhba al-hasa wal-janadilu faya mautu zur inna al-hayata mariratun. Ikiwa hali ndo hiyo tuliyoieleza, Israeli uko wapi? Njoo fanya ziara unichukue, siwezi kuishi katika dunia hii ya udanganyifu. Ya mautu zur, mauti njoo, innal hayata dhamimatun, maisha hayawezekani tena. Wa ya nafsu jiddi inna dahraki hazil, dunia ndio hivi nafsi, wewe unaishi katika dunia hii. Ndio yuko sahibi yangu mmoja mtu mzima, Mwenyezi Mungu amrehemu, aliwahi kuniambia ingelikuwa dunia ni daladala, yani ni matatu, ningeshuka nikasubiri jingine. Ingekuwa dunia ni gari, unaweza ukashuka ukabadilisha ingine. Anasema angeshuka kwa vituko vya walimwengu. Leo vituko mpaka katika dini. Sisi Waislamu leo hatujulikani nani hasa yuko katika njia ya sawa, kwa vituko vya mashekhe, baadhi ya mashekhe, kwa vituko vya ulama wetu ambao tunawaita ulama, bali wengine kama shiaha wamejiingiza tu katika huo uwanja. Sasa bora wangejiingiza. Jambo hili linauma sana ndugu zangu, kwa Sababu jamii itakayokuja baadaye, wale wote wanaoitwa kwamba ni mashekhe itakuwa hawakujenga, wamebomoa, ambao leo tunawaona kwa sababu ya kuwakufurisha wengine. Hii dini yetu yote tuliyoipokea itakuwa haina maana kama wale waliotupokeza dini kumbe walikuwa wamepotea. Eti ndio kile kizee kutoka Mauritania. Mauritania ni watu ambao madhhabi yao wengi wao walikuwa Malikia. Na leo ukizungumza madhhabi watu wengine wanakutizama, eti unauliza sasa tumfuate mtume au tufuate madhhabi? Huu ndio umaskini wa fikra watu waliojazwa kuonyesha kwamba kuna watu wanafuata kitabu na sunna, hawafuati madhhabi. Utadhani hawa watu wa madhhabi wanafuata kitabu cha Budha na yoga na Taurati. Hii ni kukosa adabu. Alipokuja yule bibi mmoja akamuuliza kwa kumkebehi yule bibi, kajua hawa ndo watu wa madhehebu. Sasa una kesi yako we bibi, na una kesi sasa, unataka tukuhukumu kwa madhehebu ya Malik au unataka tukuhukumu kwa kitabu na sunna? Wallahi ni kauli nzuri sana ukisikia mtu anasema mimi nafuata kitabu na sunna. Wallahi ni kauli nzuri sana, ni nzuri sana, kwa sababu Waislamu wote wanatakiwa wafuate kitabu na sunna, na hakuna Muislamu jahil ambaye anasema mimi sifuati kitabu na sunna, mimi nafuata madhehebu. Huyo ni jahil, jahlan murakkaban. Lakini unavyochorewa picha kwamba kuna wengine wanafuata kitabu na sunna, kuna wengine wanafuata Shafi'i na Malik na Ahmad ibn Hanbal na Aba Hanifa. Akaulizwa yule bibi, unafuata nini sasa? Nikuhukumu vipi? Kadhi anamuuliza, nikutolee hukumu katika kitabu na sunna au nataka Malik kasemaje? Yule bibi akamwambia, nataka unitolee hukumu kwa kauli ya Malik kasema nini, kwa sababu Malik anajua zaidi kitabu na sunna kuliko wewe. Umeona fikra ya bibi anayeelewa, anamwambia nataka unihukumu kwa kauli ya Malik, kwa sababu namwamini zaidi Malik kwa kuamini kwake na kusoma kwake kitabu na sunna kuliko kukuamini wewe juu ya kitabu na sunna. Ufahamu wako wewe wa kitabu na sunna na ufahamu wa Malik wa kitabu na sunna, basi mimi nautaka ufahamu wa Malik wa kitabu na sunna. Ndio ishu iliyokuwa hapa, ndugu zangu. Ukifungua pazia unamuona Mtume baada ya watu wawili, Malik ibn Anas, Nafi, Abdullah ibn Umar, watu wawili tu. Ukienda kwa Imam Malik unataka kusoma, ukipekua historia yake, si huyu ni Malik ibn Anas, mwalimu wake Nafi, mwalimu wa Nafi Abdullah ibn Umar, mwalimu wa Abdullah ibn Umar Muhammad Rasulullah. Watu wangapi? Watu watatu. Vipi huyu asiifahamu kitabu na sunna wakati kati yake yeye na mtume ni watu wawili au mmoja, uje uifahamu wewe huku mwisho wa dunia kitabu na sunna hizi za akhiri zamani za leo? Vipi utatuambia wewe kwamba unafahamu? Haingii akilini. Watu wengi wanasema hii hadithi hakuiona Malik, hakuiona yule, kati yake na mtume kuna watu wawili. Umeiona wewe, kati yako na mtume kuna watu zaidi ya 20 huku mwisho wa dunia. Hii ni kuwakosea adabu wale waliotangulia. Bora ungetoa hoja nyinginezo na ukaheshimu watu wengine. Lakini ndugu zangu, kuna mambo leo yanatuvuruga, yanatuvuruga sana. Turudi kwa Mungu, turudi kwa Mtume, tuisomeni dini vizuri, tuwe na ihtiram, hususan talabatul ilm, vijana waliokuwa na hamasa ya kueneza dini. Ienezeni dini katika misingi yake, msipotoshwe watu, msikufurishe watu, msifisikishe, yani tafsiki, tabdi, takfir. Leo neno si neno fulani kafir, neno si neno yule ni munafiki, neno si neno yule ni fasik.
Neno si neno, yule ni kafir, yule ni mubtadi. Yani ndio maneno yaliyokuwa katika ulimi, kuliko kuombeana dua, kuliko kusameheana, kuliko yale maneno waliokuwa wakiambiana kibar, kwambia qauluka sahiha, qauli ana sahihun, lakini yuhtamalu alkhata au yahtamilu alkhata, wa qawlu ghairi khata yahtamilu as-sawab. Mimi rai yangu ni sahihi, lakini inawezekana kama nimekosea, na kauli ya mwenzangu naiona ni makosa, lakini inawezekana kauli yake ikawa ni sahihi. Walikuwa wakisema hivyo wakubwa, Shafi'i, Malik wakisema hivyo. Na ile idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, pia watu hawaielewi. Idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ikiwa sahihi ndio madhehebu yangu mimi. Wamesema wenyewe bwana, hadithi ikiwa sahihi ndio madhehebu yangu mimi. Unajua kwa nini wanasema hivyo? Ulijua kwa nini wamezungumza hivyo? Umeingia ndani ukajua mbona kuna hadithi sahihi wameziona na hawakuzitumia katika madhehebu yao. Tena amezisimulia mpaka Imam Malik katika kitabu chake cha Muwatta zimo, lakini madhehebu yake hayakuchukua ile hadithi. Kwa nini unafikiri? Kwani huwezi kujua kwamba kuna kauli nyingine hadithi ni sahihi zote mbili, na kuna mambo mengine wanachukulia ya vigezo vinginevyo katika kurajihisha. Kuna kauli, kuna amali za watu wa Madina, kuna watu walivyokuwa wakiishi kutokea wakati wa Khulafa Rashidina. Hivi vyote ni vigezo. Kuna ijma, kuna mambo mengi. Usulul fiqh ukiingia kule ndani utakuta kumbe umepoteza wakati wako bure kuwaita wenzako watu wa bid'a na kuwakosea maimamu wakubwa, ukifikiri eti hadithi yao kuiona. Ndio maana Imamu Ahmad aliwahi kumwambia bwana mmoja, alipomwambia hii hadithi hii fataka hadha alhadith, umekosa hii, hukuiona hii hadithi. Imamu Ahmad anamwambia asbiyanu nahnu, wewe unafikiria sisi ni watoto? Imam Ahmad anahifadhi hadithi 100,000, anakuja jahili mmoja anamwambia hujaiona hii. Anamwambia wewe unafikiri sisi ni watoto? Mwingine akamwambia hii hadithi nimeiona ili aje mjinga kama wewe apate kuuliza. Na mimi nimeiacha kwa makusudi sikuitumia. Hivi vitu vipo. Sasa leo ukikuta mtu amekuja huku mwisho wa dunia alafu akadai kwamba yeye ndo kavumbua sala ya Mtume sahihi kuliko zote, kuliko wale waliopita, alafu akaona wale wote waliopita walikuwa labda wamekosea kitu fulani au fatahum shay'un kadha, kitu hiki kidogo itakuwa ni ajabu, kwa sababu ukiangalia hadithi alizotumia ndio zile zile unazozisoma katika madhhabi ya Shafiia, Malikia, Hanbalia. Hakuna hadithi mpya. Kwani mtu leo akianza kuzungumza habari ya sala ya Mtume utafikiria kwamba alienda labda Maka akakuta kasiki. Kasiki ni ile maji yaliyozikwa katika ardhi, labda akakuta hadithi mpya za Mtume ambazo wengine wote hawakuziona. Sasa leo nimekuta hazina, hadithi mpya mpya ambazo wanachuoni waliopita hawakuziona. Sasa kumbe sunna ni 1, 2, 3. Hakuna hadithi mpya, hadithi ndio zile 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 zile, isipokuwa kitu ni nini? Ni ufahamu wake. Kwa hiyo Shafi'i kafahamu hivi, Malik kafahamu hivi, Abu Hanifa kafahamu hivi, na wewe mtu wa leo wewe umefahamu hivi. Kwa hiyo huo ni ufahamu wako katika hadithi za Mtume, lakini sio kwamba wale wengine eti hawakuiona hii hadithi au dalili hii iliyopita, au sisi huku ndio tumekuwa wa kweli au wana elimu zaidi kuliko waliotangulia. Abadan. Ndio mmoja anasema alipojigamba akasema, wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu, mimi mkiniona hivi hata kama ni wa mwisho kuja, la atin bima lam tastati'hu al-awail, nimekuja na mambo ambayo wa mwanzo hawakuja nayo. Alikuwa anajigamba, mimi wa mwisho kweli, lakini nilionayo mimi wa mwanzo hawakuwa nayo. Akaambiwa haya, wa mwanzo walikuja na alfabeti 28 za a, ba, ta, tha, hizo wamezileta. Sasa wewe wa mwisho kama umekuja na kitu ambacho wale hawakukileta, lete moja tu, moja tu mpya tuione. Akageuka mashariki na magharibi, Akashindwa kuleta. Akamwambia basi usijigambe kwa vitu ambavyo huwezi kuleta, wasalimu waliotangulia, warehemu, usiwatukane. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wenye kusikia maneno na kuyafuata. Allah anasema wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li.